Karibu Tuzo Online.
Nyuma yangu ni mashabiki wa mnyama ambao wamekwisha jitokeza mapema sana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Machi 7 leo, mnyama anamenyana na Vipers kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika majira ya saa 1 kamili za jioni. Mchezo wenye umuhimu kweli kweli kwa mnyama kupata ushindi ili ajiweke kwenye nafasi nzuri kwenda kwenye hatua zinazofuata. Mashabiki waliojitokeza hivi sasa tutakuonyesha hali ilivyo, lakini kile ambacho wanakizungumza kuelekea mchezo huo. Tupo hapa kwa ajili ya kupa update zote za mchezo huu kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili. Mimi ni Zamoni Mbwale, hii ni Tuzo Online. Kama ni mara yako ya kwanza kufika, fanya kusubscribe hivi sasa. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa kwa rangi nyekundu, bonyeza hilo ili uwe mwanafamilia wa Tuzo Online. Karibu sana usikie kile ambacho mashabiki wamejipanga nao kwa siku ya hii leo kumshuhudia mnyama baada ya kupata ushindi ugenini dhidi ya Vipers. Leo ataendeleza kile ambacho amekifanya ugenini, ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu sana. Tupo na mashabiki wa mnyama ambao wamefika mapema hapa kama ambavyo unawashuhudia pembeni yangu. Yupo na dogo pia. Wewe ni shabiki wa mnyama?
Ndio.
Kweli? Unasoma darasa ngapi?
La sita.
La sita. Umeanza lini kushabikia Simba?
Tangu mdogo.
Tangu mdogo. Nani alikufanya ushabikie Simba? Hebu angalia kwa huko kwenye kamera na wadogo wenzio wao wanakuona. Nani alikufanya ushabikie Simba?
Baba.
Mama.
Baba.
Baba. Mama shabiki wa Yanga. Una hakika leo mtashinda? Eh bwana, poa sana. Huyu ni dogo ambaye amefika. Umemwona yeye anasema shabiki wa mnyama, lakini kama kapoa hivi.
Lazima ushabikie mnyama. Unafikiri utashabikia timu gani Tanzania? Lazima ushabikie mnyama. Mnyama?
Mapema sana.
Mapema tu. Unafikiri vipi? Sisi tumefika hapa tunasubiria ushindi tu saa 1 hiyo mechi inapoanza.
Bado mmepoa poa hivi.
Bado mapema. Si ndo kwanza watu tuko kadhaa tu hapa, lakini muda sio mrefu. Tunajua wenzetu Simba. Mapema tu. Kwanza ukiangalia hata hii mechi ya mwisho tuliofunga goli 3 hapa na Raja. Tulijaza uwanja, wenzetu wakaja wakavurunda, hawakujaza. Kwa hiyo si ndo zetu. Kwa hata usishangae saizi tukiwa saizi muda huu. Mida kadhaa hapo tutajaa kama kawaida.
Leo mnajaza tena?
Kama kawaida, tunaona tushaanza kuingia hapa mapema saa ngapi tu saizi tushakuwa kama hivi.
Jeuli vipi mnaitoa wapi?
Jeuli sinaona tumeshinda ugenini.
Bwana afu Vipers wanasema nyizu NFC.
Sisi tushafunga kwao. Kwa hata kama kisema sijui kitu gani watajua wao. Sisi tushawafunga kwao na tunakuja kuwafunga tena hapa nyumbani, tukamilishe pointi zetu 6 tulizokuwa tunazihitaji. Tunawasubiria Oloya hapa, tunawapiga nao goli ngapi za kutosha, tunachukua 3, zinakuwa 9 si yao kama kawaida robo finali.
Kibudi kama bado hayuko fiti fiti hivi, alokuwa moto kweli kule Uganda.
Nani?
Kibudi.
Kibudi kama kawaida, Kibudi ni mchezaji, sema tu waga wanapatagi nafasi. Akipataga nafasi ndo kama vile ameonyesha, watu wamemuona.
Nyie kama hamueleweki, mara mkubali mara mkatae.
Kibudi mchezaji, wanaomkataa hawajui mpira bwana. Akipata nafasi Kibu kama vile tena kaenda kuonyesha ugenini. Sasa unasemaje mchezaji kaenda kuperform ugenini, unafikiri vipi? Yule ni mchezaji, sema tu nafasi anakuwaga anakosa. Kwa hiyo ndo hivyo, kocha amemwamini Uganda, amepambana, ameonyesha mchango kwenye timu na ameonekana kabisa amesaidia timu. Tunamtegemea na leo tena kama kawaida hapa atuonyeshe ukibu wake.
Afanye mambo.
Afanye yake.
Mnatoka?
Hii mapema sisi tushakuwa tuna kampeni ya pointi 6 nyumbani. Leo tunachukua 3, tunasubiri leo tunachukua 3 nyingine zinakuwa 6. Hata tukienda kufungwa si kule Casablanca fresh tu hata 3 4 bila, yani watajua wao, lakini si pointi 6 tunachukua hapa.
Nyie mkishapata za huku zinatoka.
Zinatutosha. Si hata kipindi hiko tunaenda robo finali tunaenda wapi? Tulikuwa tunashinda mechi zetu za nyumbani. Tumefanya vibaya mechi na Raja, hiyo imepita. Zilizobaki si tuna uhakika moja kwa moja zinabaki hapa. Alafu ukiangalia sasa hivi viongozi washaungana. Mbona fresh mwanangu, kila kitu kinaenda sawa.
Sio Raja kati ya gundu kwenye uwanja wa Mkapa kwamba vipigo vitaendelea, kila mtu anazoea.
Amna. Raja hakuna mtu asiyemjua katika mpira wa Afrika. Raja ni timu kubwa. Hata kama wangecheza na majirani zetu sijui Yanga, wasingetoka hapa kwa Mkapa kwa Raja. Kwa Raja. Sio hii Mazembe leo kwa imepotea sasa hivi, wazembe hawa wamekuja hapa wanacheza sio wanafunga goli 3. Lakini Raja kama angekuwa amecheza na Simba asingetoka hapa kwa Mkapa. Hiyo linafahamika. Sasa tulikutana na timu kubwa na ndio maana wameonyesha ukubwa wao, wametufunga. Ndio ipo.
Wanasema wao walicheza naye 98 wakatoka 3-3.
Akina nani hao? Hao Raja?
Wenzenu wanasema walicheza na Raja wakatoka 3-3.
Mwaka gani?
98.
Sasa unatajia miaka hiyo kabisa, miaka ya nyuma. Raja sasa hivi na wa 98 wanafanana? Hata hao Mazembe wa miaka hiyo na wa sasa hivi wanafanana? Mazembe kipindi hiko na Mazembe wa sasa hivi ni tofauti. Wewe ukitia mguu kwa Mazembe wenyewe wanajua walifungwaga hapa, waliingia bure hapa. Lakini wakafungwa hapa hapa na Mazembe. Sasa itakuwa na Mazembe ya sasa hivi ndugu yangu, Mazembe kabisa ameshachoka wale, na sio Mazembe wale wazembe.
Zembe anataka vile.
Bwana, wakati wewe umemechisha Visit Tanzania kwa rangi nyekundu, huyu huku naye kamechisha kwa rangi nyeupe. Msogea hapa muone mlivyomechisha. Kwanza hii na hii ipi kali?
Bwana, hii kali.
Hii hapa.
Hii kali.
Mbona wewe unayo nyekundu sasa kama hii kali?
Hii unaona hata kwanza ndo hii imezinduliwa juzi tu hapa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lazima iwe kali. Wewe unaionaje ndugu yangu?
Wewe hii ya mwaka jana?
Hii ya mwaka huu, lakini sio ya mashindano ya kimataifa. Hii unaona kuna Visit Tanzania lakini ya muda muda kidogo lakini
Mwaka jana hii.
lakini hapa msimu hapa huu na hiyo.
Bwana kwema.
Kwema tu habari.
Umemechisha kuanzia kichwani kasoro miguuni.
Simba for life. Yeah.
Ungekuwa na viatu pia ungeweka cha mnyama.
Yeah, of course sema kwa vile nimevaa white, chini nikatupia white by the way. Nyama. Ndio unyama wenyewe.
Mambo ya fashion.
Unyama kabisa yani.
Una vuvuzela kabisa. Hem, tupigie kidogo na nguvu. Kumbe umekula kula.
Nimekula sasa, sio kula kula, nimekula yani. Alafu na bado tena hapa nakuja kula mara ya pili. Yeah.
Bwana, leo mnyama anashuka dhidi ya Vipers.
Vipers.
Mlishinda kule lakini ni kama mpira haukuvutia sana. Leo unaonaje?
Leo kwanza ninachokitegemea hapa ni goli kuanzia 2. Kwanza kosa la kwanza walilofanya wao kusema kwamba watacheza na Zuena. Nataka tuoneshe kwamba sasa hapa huu ni mziki mnene, sio mziki wa Zuena, huu ni mziki mnene. Yaani akitoka hapa ametoka na goli 3 4. Wakawape soli wenzao kule hivi kwamba Simba ni taifa kubwa, Simba ni timu kubwa na tuna nia kweli.
Tuseme ukweli, hivi alowaambia kusema nyinyi Zone FC ni Vipers kweli wanajua?
Hao ni Vipers, sijui kama kuna makando kando pembeni, haya yanihusu, lakini tunachokijua sisi ni Vipers. Maki kauli imetoka kwao. Sasa sisi tuoneshe kama sisi ni Zuena au sisi ni Simba. Yeah.
Oh, mko fresh.
Tuko zaidi ya fresh hapa, tunataka pointi zetu 3 twende mbele. Simba aliondoka Chama, tungana na Chama. Karudi mwenyewe kwa upendo wake. Kaondoka Miquissone, tumengana na Miquissone. Kaenda hadi sasa tunacheza Simba. Simba ni ile ile, hatutegemei mchezaji mmoja.
Sasa nyinyi si mliwaachia ndio maana mkabadilika, mnapigwa tatu na Raja nyumbani.
No. Ile sasa ni kama vile bahati mbaya, ushaona mpira matokeo matatu, kushinda, kudraw na kupoteza. Sisi tumepoteza. Focus yetu sasa hivi ni kutafuta pointi 6 za uwanja huu wa Mkapa ambao tunaanza leo, alafu tuna tarehe 18 na Horoya. Yeah, hiyo ndio focus yetu kwa sasa hivi yani. Yeye aliyopita amepita. Mimi kama Simba siwezi kama kusema tumepoteza mechi dhidi ya Raja kama nimevunjika moyo, hapana. Mimi ni Simba mpaka nakufa nitabaki kuwa Simba.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Litakalotokea fresh.
Fresh kabisa. Cha msingi tu leo hapa yani. Vipers wajiandae ili vuvuzela hili. Nataka ya kutosha sana yani.
Ipo ya kutosha. Mtashangilia. Wametoa utaratibu wa kwamba kuna namna ya kukaa kwenye jukwaa hili na lile. Mtafuata utaratibu?
Taratibu utafuatwa. Cha msingi tunachotaka sisi ni matokeo mazuri. Ya, matokeo mazuri tusonge mbele.
Wazee wa kushangilia goli.
Asa kushangilia goli tu mpaka ufundi wa Chama nini pale kati ya mtu tobo sisi tunashangilia. Ya burudani, mpira biliani, mpira sambusa, mpira samba, samba Kibrazili lile tunalielewa. Atoki mtu ya.
Kwa sasa hivi sasa blaza hapa, kwa sababu ukiangalia muda mrefu sana, hata miaka iliyopita tulikuwa tunafungwa, lakini Chama alikuwepo, lakini maajabu yake yalikuwa yanaonekana kwa sababu katutoa mbali, kafanya maajabu timu kubwa kubwa, umeona. Kwa hiyo yule si mimi kama mimi namtegemea sana leo Chama.
Wao ndo nyinyi mnayetaka bwana Robertinho, usipoingia kwenye mfumo wa Chama utatuachia timu yetu.
Hamna, kwa sababu Chama ana wakati wake, umeona bana,
Hiyo kweli bwana, hakuna kupinga hiyo kweli. Yaani hapa Chama muhimu. Umeona hii Chama muhimu, hatuwezi tukaiacha.
umeona mwamba, yaani huyu mwamba kweli, yani
Yaani ndio timu yetu.
Kwa hiyo ni kocha uingie kwenye mfumo wa Chama au utuachie timu yetu?
sikia, Chama ndiye alimfanya Baraka Mpenja apige kelele hapa Tanzania.
Yaani hapo hatuachi timu yetu.
Chama juhudi zake ndo Baraka anapiga hivi macho yako anaona kama mimi, unaikumbuka hiyo Chama
Mbwembwe zake ndo zinazomfanya.
Kadata kabisa.
anadata mambo ya Chama hayo.
Mambo ya Chama.
Kwa hiyo yani leo hii hapa namtegemea Chama atafanya maajabu. Yani inabidi tu ajipange. Umeona sisi tunaiombea timu yetu leo ishinde kwa magoli makubwa, yani magoli mengi. Yaani nilikuwa naomba wapigwe hata 4 tu yani. Dakika 45 cha kwanza watulie.
Nne kirahisi hivi.
Hivyo yani. Hapo akija hapa kipindi cha pili hicho tunakuja kuenjoy soka sisi.
Yaani hapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Umesema?
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Tunahitimisha hivyo, wanakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Mechi ni saa 1 kamili na si tupo hapa, tutakupa update zote za kile ambacho kinatokea hapa. Tuone kweli mnyama Atachinja kama anavyofanya.
Chama.
Staili, nipe staili ya Chama ile.
Staili ya Chama ni? Wasiosikia ni siwasikii.
Bwana, poa sana.
Amani brother.